Kama wiki mbili zilizopita tulizindua NMB Marathon msimu wa pili, ambao msimu wa kwanza ulifanyika mwaka jana na ulikuwa msimu mmoja bora sana. Sasa mwaka huu tunataka tuuboreshe zaidi. Tarehe 24 mwezi wa 9 ndo tutakapofanya NMB Marathon, itafanyika hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Leaders Club. Katika marathon mwaka jana tulikusanya shilingi milioni 400 kwa ajili ya kusaidia wakina mama wenye fistula na zikapelekwa pale CCBRT. Mwaka huu tukasema kwamba tuna haja ya kufanya zaidi. Tumejipanga kukusanya shilingi milioni 600 ambayo tutaipeleka kwa wenzetu wa CCBRT kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye tatizo la fistula. Nadhani hiyo mnajua kabisa kwamba wakina mama wenye tatizo la fistula wanateseka sana na inafikia hatua wanatengwa na jamii. Lakini sisi tukasema tuwapelekee furaha, tuwapelekee upendo kwa kuwapa kuwalipia matibabu yao. Kwa hiyo mwaka jana tulipanga ndani ya miaka 4 tuweze kukusanya shilingi bilioni 1, yani shilingi milioni 200 kila mwaka, 250. Lakini mwaka jana tulikusanya milioni 400 na tukasema mwaka huu, mwaka tu wa pili, tumalizane na hii bilioni 1. Kwa hiyo mwaka huu tutatengeneza shilingi milioni 600. Kwa nini tumekuja EFM? Kwa sababu mwaka jana tulifanya vizuri pia na hatukuwa na media partner. Tukasema mwaka huu tutafute media partner ambaye anaendana na size ya NMB. Kwa hiyo tunashukuru wenzetu wa EFM na TVE waka respond haraka sana. Nadhani kitu kikubwa kilichowafanya wa respond kwa haraka na kuweza kushirikiana na sisi na ni ile dhima yetu ya kukusanya shilingi milioni 600 ambayo sidhani kama hapa Tanzania kuna marathon yoyote ambayo imekusanya kwa kiwango kikubwa hicho kwa ndani ya msimu mmoja kama hii ambayo tunataka tuikusanye. Watanzania wengi watakaoshiriki NMB Marathon wategemee mambo makubwa, kuanzia maandalizi, jinsi tutakavyoifanya, kuanzia kokote kule mnakopita, kwenye routes zetu unakopita, kama kinatakiwa kuwe na maji yatakuwepo, kama kutakuwa kuna, na nadhani tumezungumza, hakutakuwa na mtu yoyote mkimbiaji atakayepotea ruti, sababu ruti zote zimeandaliwa na zimeandaliwa kwa kiwango cha juu. Nadhani wale kama ulikuwepo mwaka jana utakuwa unajua mwaka huu tunataka tufanye zaidi ya iliyofanyika mwaka jana. Na mbio zetu zitakuwa ni za aina tatu. Kutakuwa na mbio za kilomita 5, mbio za kilomita 10 na mbio za kilomita 21. Kama nilivyosema, tutakuwa na mbio za aina tatu: kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Na wale watakaotaka kukimbia kilomita 5 na 10 watalipia shilingi 20,000. Na wale ambao wanataka kukimbia kilomita 21 watalipia shilingi 30,000. Tumeweka amount ambayo ni ya kawaida kila mtu aweze ku afford kuweza kuja kukimbia. Nadhani mkiangalia tunataka kukusanya fedha nyingi, lakini pia gharama za kukimbia ni ndogo kuliko sehemu nyingine.
Tukio la leo ilikuwa basically kwa NMB kutambua na kutambulisha media partners wao, na media partners wao ni EFM na TVE. Nimesema hapa awali na narudia kusema kwamba sisi kama kituo tumekubali kushirikiana na NMB na sababu zetu kuu ziko mbili. Sababu ya kwanza, NMB ni brand kubwa ambayo inakuja kufanya kazi na brand kubwa ambayo ni EFM na TVE. Wakifanya jambo pale sio tukio tu, lakini ile experience. Na tumesema kupitia hiyo experience kwa mara ya kwanza kabisa historia ya marathon nchini Tanzania itafanyika pre-party ya masaa 20 kuelekea kwenye marathon. Hakuna marathon yoyote imefanya pre-party ya masaa hayo mengi kuelekea kwenye marathon. Watu watakunywa supu pale ndio wanaelekea kwenye marathon. Lakini jambo lingine la pili ni hela zinazokusanya. NMB inakusanya bilioni ndani ya miaka miwili. Mwaka wa kwanza walipata milioni 400 na huu mwaka wa pili wanatafuta milioni 600. Tuliona kwamba huo mfupa ni size ya EFM kabisa. Tunataka tuende kwa mambo makubwa. Kama tunaweza tukakusanya milioni 600, maana yake tumefanya jambo kubwa kwa jamii, jambo kubwa kwa CCBRT. Kwa hiyo hayo mambo sisi yalituvutia na tukasema acha tu partner na NMB tufanye jambo kubwa la kutafuta milioni 600 kupitia marathon moja.
Ukweli kutokana na mbio kuwa wingi inategemea ubora wa mbio yenyewe. Uzuri wa Uzuri wa mbio kuwa hivyo zitasaidia Watanzania wao wapate nafasi ya kufanya mazoezi, alafu wafanye namna ya kukimbia, sio ile ushindani wa riadha. Alafu pili, inasaidia wakimbiaji wale wanaitwa elite runners wa Kitanzania kuweza kupata chochote, kwa sababu wanaweka prize money. Kitu ambacho ningeomba kwa kutumia media hii, ningeomba waandae na mbio zingine zile za mbio fupi za uwanjani ambazo ziweze kupata nafasi ya kuibua vipaji. Kwa sababu huwezi kuibua kipaji kwenye kilomita 21 hata siku moja. Kwa sababu mtu anayekwenda kukimbia kilomita 21 ni mtu ambaye tayari ameshakimbia umbali, ameshafanya mazoezi, ni mtu mkubwa. Lakini tukiandaa mbio za uwanjani mita 200, 400, 100 ngapi, kwa hiyo tunahusisha na vijana wa chini ya miaka 15 kuweza kushiriki na kuweza kumtambua kama mtoto huyu ana kipaji. Hiyo ndio ilikuwa naomba sana kwa Watanzania, tuungane, watukubaliane wote waandaaji wa mbio hizi kwamba kuanzia mwaka kesho tutengeze mbio zingine ndogo ndogo za kuwafanya watoto tujue watoto wenye vipaji. Wazazi wengi wako pale na watoto wanahitaji kuona watoto wao wanashiriki pia. Unaona, sio kwenda kucheza kwenye bembea kwenye nini. Hapana, tuwe na mchezo fulani wa kwa chezesha. Kwa mfano pale Leaders Club kuna mbuga pale tunachora mita 100, tunachora nini, watoto wanacheza, wanakimbia, wanafukuzana pale, tunaangalia au kumbe mtoto huyu ana kipaji, huyu ndiye anatakiwa. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa. Tusiangalie juu tu, tuangalie na chini hapa. Je, hawa watoto tawahusishaje kwenye michezo hii ambayo tunakimbia? Ukiangalia michezo yote hii, mbio zinazokimbiwa, wanaokuja ni watu walio wakubwa tu. Watoto wadogo tunahusisha saa ngapi? Kwa tunahitaji nao tuwatengenezee mfumo wao wa kuwa wanacheza nao pale, tunaona wanafurahi, ndio nilikuwa na shauri hiyo. Lakini naomba kikubwa ni kuomba Watanzania washiriki hizi mbio sana, waje kwa wingi tuweze kufanikisha hizi kinacho.